Kwa mfumo. Kama siyaenda kwa mfumo, mdogo wangu akili yake iwezi toka kwa huyu mzee. Napenda nifanye vile tu. Nimewaza mubaya ama nimewaza mzuri? Niende ama nisiende? Nitaenda.
Ninajua taji yako, ninajua, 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 ninajua. Wasichana wasichana. Sasa taji yako baba. Yeah.
Mtaalamu, shida yangu mdogo yangu nilitaka apende Angel, lakini anapenda Amina.
Ndio nimesikia.
Mimi sipendi. Mimi nataka unisaidie, unipatie dawa nitoshe akili ya mdogo yangu kwa Amina niurudishe kwa Angel.
Nimesikia, nimesikia. Kamata, kamata, kamata. Kamata. Tusipeleke dawa tia hela, tia hela. Hela, hela. Tusipeleke dawa tia pale. Kuna watu wanatuona,
Kuna nini mtaalamu?
unaombea huyo, unaombea huyo, ombea anatuona, anatuona, wasiona wa nini?
Iko wapi? Mbona mtaalamu unaniogopesha? Iko wapi?
Enda, ninasema nitadili naye.
Sawa.
Wewe kijana, nitakuonyesha, nitakuonyesha.
Vipi Mason?
Poa man, karibu.
Ni masiku na unapotea bwana.
Niko tu yani.
Huyo ni masiku na tujaachana huko. Kutoka hiyo siku mimi bado sijakuona. Hata huyo Mary sijui kama yuko haya.
Ah, mambo ya Mary jamaa.
Anaendeleaje?
Ishakuwa noma yani.
Hata na mimi masiku hizi si mapenzi ya siku hizi haieleweki bwana.
Basi shapata mpenzi wako wala hao.
Na mimi inanisumbua kama vile tu.
Masiku hizi nasumbua yani.
Kweli bwana. Na mimi nina dada mmoja anaitwa majina kama nimesahau kidogo, ila amenisumbua. Hata mimi sijui kama nitamfanyaje.
Baridi tu mwanangu.
Bwana. Ila nilisikia eti Mary amesafiri kwa safari ni mrefu eh. Ila rafiki yangu, Kuna habari nilisikia huko nje eti kuna demu na mnoki huko. Ni kweli?
Ni kweli Viki.
Ila anaitwa nani huyo?
Anaitwa Joy.
Okay.
Yeah.
Ni ngumu kukubali hii hali kuwa itapita, mwenzangu haujali, unaona shwari kwako kila kitu hakika, na ila ningependa ujue mwenzako mazoea yanitesa sana, furaha ya moyo wangu ni wewe, ukunipenda.
Rafiki yangu.
Rafiki yangu.
Vipi?
Mzee.
Karibu.
Sachi rafiki yangu.
Wadogo zangu, habari zenu?
Mzuri sana, mzuri sana.
Nzuri sana kabisa.
Eti niwapatie kiti.
Sawa sawa bro, sawa.
Lakini sister, mbona amefunga mlango bwana?
Bwana, sisi hatuna shida.
Sisi hatuna shida. Tunaweza kaa hata chini.
Hata funguo sina, alafu sijui tufanye namna gani.
Kaa tu, tukae tu chini, tukae tu chini, shida hakuna.
Okay, sawa.
Ni sababu.
Oh, karibu.
Vipi huku?
Salama.
Sachi.
Niambie.
Ni habari moja imenileta hapa.
Habari gani tena? Mbona mimi nakaa nyumbani peke yangu?
Kuhusu mapenzi yako tu, kuhusu mapenzi yako tu bro. Nilisikia hivi, ushapendana na wasi. Ushapendana na msika mmoja hivi anaita Amina.
Amina.
Ule. Sasa ushapendana naye, unapendana, unatembea naye maana yake kwa hadharani hivi. Mbele ya ule msika mwingine anaita Angel. Sasa nafikiri Angel atakufanyia vitu vya vizuri sana.
Mdogo wangu, acha nikwambie. Unajua mapenzi sio pesa. Ila hata siku nyingine ukiona unataka pendana na mtu usifikiri juu ya pesa zake, kwa sababu mapenzi ni kitu muhimu sana ndani ya maisha. Haijali mtu na pesa, penda yule mtu unampenda, hata kama hana pesa, mpende tu.
Kweli kabisa.
Kwa sababu mapenzi ni kusikilizana. Unaweza kuwa na pesa lakini kupatia heshima hakuna ndani ya mapenzi, sio mzuri.
Sawa.
Ila ukiona hata hivyo, kwa sababu nampenda Amina sana. Hata kama hana pesa, hiyo demu nampenda.
Okay.
Kwa hiyo ile neno msikuwa na fikiria sana kwa sababu haiwahusu.
Okay.
Sasa habari za nyumbani?
Habari ni kule kule ni poa tu. Sasa
Atoni.
Niko hapa bro.
Sasa rafiki yangu.
Siku mingi, siku mingi nilikuwa kutafuta mimi nakosa.
Hatuwezi kataa usi yako.
Na basi sema tu huku tu kwingine.
Sasa alafu ile siku tulipokutana na nyinyi nilisikia kama mnaenda huko fasi fulani hivi kufanya kazi.
Tulikuwa tembea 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 tulipata kazi kwetu, tulifanya losi moja hivi.
Hamjakula? Mbona unakaa kama mna njaa?
Hatujakula.
Nishakunywa tu moja soda pale ya 500 tu.
Tuko njaa sana.
Sijui kama ni nini. Na rafiki yangu.
Kuna shida? Tena wapataka kitu moja kidogo kwa mpatie. Sio. Na kidogo tu.
Asante, asante sana.
Sawa merci, sawa merci. Sawa merci, Mungu akubariki.
Asante sana.
Sawa sawa.
Mungu akubariki.
Sawa.
Utasalimia nyumbani.
Sawa.
Eh?
Sasa
Sawa.
Ila kitu ona, nataka niwaambie hivi.
bro, kama nikwambia kitu moja.
Wakati mnarudi nyumbani huko msalimie mama.
Okay.
Sawa eh?
Sawa sawa.
Bro, na kitu moja nataka kwambie.
Nini?
Ile hisia yako hatuwezi kataa. Lakini ama watajiri wanakuwa na pesa ndio. Wanapenda kwenda kwa wataalamu ili wakuroge huko. Ili akili yako itoke.
Unajua, sikia. Ndani ya maisha kitu Mungu amekupangia hata ufanye nini haiwezi pita.
Okay.
Mpango ya Mungu lazima itimie. Ila binadamu mwenzako anaweza kupangia kitu, lakini Mungu hakaba hajakupangia, hata mtu mwingine hawezi kupangia kitu kibaya.
Hiyo ni kweli.
Kwa hiyo ile maneno msiache iwapatie huzuni. Yeah. Sasa nini kwa hapa hakuna shida yoyote.
Uko hapa tu.
So msijali eh?
Okay, thank you bro, thank you bro.
Sawa sawa.
Asante.
Sawa sawa sawa.
Later.
Hata niwasindikize.
Twende twende.
Hakuna shida tena.
Shida hakuna.
Sawa.
Halo jamaa. Hey, yo. Bro, vipi mwanangu?
Uko poa mwanangu?
Leo nakuona huko mchunga ng'ombe.
Leo una bro. Leo umepata na Kasimu.
Nachunga huku ng'ombe zangu
Oya boya oye, wewe boda boda oye.
Oh boya nini?
nataka kesho ng'ombe zangu mbili.
Wewe wacha ona uchizi nini?
Acha hiyo chizi ni.
Hebu subiri kwanza niwamalizane na huyu boda.
Wacha we jamaa.
Wewe jamaa, wewe boya wewe.
Nyinyi mna shida gani?
Hakuna bro.
Bro.
Mnaongelea kwenye ng'ombe zangu mitatu minakuja kesho. Hapo nyinyi mnaongea.
Mama na papa.
Lumani.
Ndio maana nakuita boda boda hiyo siku hujasoma au?
Ng'ombe tatu kesho. Ona. Ah, we chizi nini?
Wewe chizi ni.
O chizi.
Wewe sasa muachane na hiyo story.
Huyu wewe una kazi, unampatia kazi ya kuchunga ng'ombe zangu.
Mama na kazi bwana, na kazi.
Uko na ng'ombe? Huyu
Kazi gani?
Na kazi.
anakaza mwanangu. Huyu anakaza.
Na demu na mtongoza bwana.
Wala haina ng'ombe anatongoza nani?
Bro, unajua nini? Nikwambie kuna mjamaa. Si jamaa, kuna dada yake ya Sacho. Hey! Dada yake ya Sacho anaenda kwa wataalamu bwana.
Hebu subirini kwanza tuende tukakae pale kwenye bari.
Unajua sielewi.
Mwanangu.
Mwanangu.
Dunia ina mambo.
Inatisha.
Dunia ina mambo mwanangu.
Na mengi sana.
Inatisha. Mwanangu.
Tukae hapo niwaelezee.
Tuelezee.
Dunia kuna mambo bwana, sema.
Dunia ina mambo. Yaani acha niwaelezee.
Dada tuelezee boya.
Tunatoa bwana.
Dunia ina mambo.
Ina mambo.
Acha niwaelezee sasa, mkwe makini msikie.
Sawa, tunakusikiliza.
Nakusikia.
Haya. Dada yake ya Sacho ameenda kwa wataalamu.
Unafanya vipi huku sasa?
Sasa hiyo ndio nataka nijue amefuata nini.
Au si?
Bwana.
Sasa lakini na mimi nilisikia hiyo. Unaona, sawa yenye nilikuwa napita kwa barabara eh? Nikamwona na anaongea.
No.
Dunia ina
Mambo. Tuelezee sasa.
Tutajua ya dunia yote.
sasa
Tutajua.
Hata kule kwenye Uganda.
nimekuambia. Nimempata.
Umempataje?
Unakumbuka? Nilikuwa napita barabara. Nikamuona. Anaongea
Kuhusu nini?
mama yangu ina mbo.
Dunia ina mambo.
Anasema anataka enda kwa mtaalamu.
Kwa mtaalamu
Kufanya nini sasa?
Anataka enda kamata dawa.
ya kufanya nini? Bwana ametafuta nini kwa wataalamu bwana?
Dunia kuna mambo.
Dunia ina mambo.
Mbo.
Ili mzee tunataka jibu wako.
Nataka jibu. Nataka jibu.
Ndio.
Tunataka jibu mzee.
Nataka jibu. Tafuteni dunia mzima hata kwenye Dubai.
Mimi nitabaki hapo kwenye Afrika.
Oya, mimi nitafika United Kingdom.
Mama, ndaenda Amerika bwana ili nipate jibu bwanangu.
Haki ya nini?
Nataka tung'ang'anie tupate hiyo jibu.
Hii smartphone yangu tuta search.
Sasa ngoja ni search hiyo jina.
Wewe unashauza?
Niko na simu bwanangu.
Ya yangu inaonekana ni uzito sana.
Mwanangu mimi sina simu mwanangu.
Yangu ina kilo bwana.
Yangu ni 2 GB.
Yangu hii ni 6 part bwana.
Simu gani hiyo?
6 part.
Bongo.
6 part mimi nawazaka ni hapo.
Mimi nawaza ni huku.
Yeah.
Subiri. Leta tucheki.
Cheki bwana.
Hebu cheki simu nayo wapi ndio ya noma.
Cheki.
Acha boya, boya wewe.
Cheki pena mwanangu.
Inaonekana ndio yangu.
Hapana boya wewe.
Acha kuiba 6 part yangu mwanangu.
Sasa unataka kuiba 6 part ya mwenzako.
Ona uboya nini?
Ndio yangu.
Wewe mchunga ng'ombe, wewe mchunga ng'ombe wewe jamaa.
Boya boya wewe.
Leta simu hapa mwanangu.
Leta simu wewe boya wewe.
Leta simu bwana.
Simu yako ndio hiyo.
6 part bwana. Hii ni
Yangu ni
Uko na Samsung mwanangu.
simu kubwa. Sasa mnyamazeni niwaambie. Sasa tu search tupate jibu dunia nzima ili ku internet.
dunia nzima. Utatafuta wapi? Mimi natafuta kwa WhatsApp, Facebook.
Weye wetatuma picha. Mita uliza kwako.
Ndio hivyo mwanangu.
Ndakuandikia.
Ndio hivyo mwanangu.
Asante sana. Uko na namba ya WhatsApp yangu?
Niko ya smart Google.
Ile ya WhatsApp.
Ya smart Google.
Ya smart Google Google. Ya smart Google Go Go.
Oya oya. Twende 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 twende.
Oh mwanangu,
Twende mwanangu,
Mimi naenda
twende.
twende.
chunga huko ng'ombe zangu, muendeni hamuna kitu bwana.
Sawa mwanangu.
Mwanangu.
Wacha twende tukatafute jibu.
Oh mchunga ng'ombe. Oh mwanangu.
Acha twende tukatafute jibu tukupe.
Poa.
Oh mwanangu poa.
Maisha huko.
Ni Ngumu kukubali hii hali kuwa itapita, mwenzangu haujali, unaona shwari kwako kila kitu hakika, na ila ningependa ujue mwenzako mazoea yanitesa sana.